Tumekuwa tukisema kila siku, just put me on screen. I don't know why umenifunika. Kile ambacho unafaa kuelewa, a prayer is a form of communicating with God. Kabla sijaanza kuambia benefits, acha nipitie pite pite tu juu kwa sababu juu ya maombi. A prayer is always a way of communication. It is the way you communicate with God. The way we have prayed. Normal human being atasema ya kwamba you are making noise. Bwana asifiwe. Mtu wa kawaida, mtu hajaokoka haelewi, atasema ai, hawa watu wanapenda kelele. But they don't understand it is the way that you communicate with God. It is the way you communicate with the higher being. Higher being, kitu ambacho ni kiungu. You communicate with through prayer. Bwana asifiwe. And another thing with prayer, prayer can release protection in your life. Through prayer you can be protected. Through prayer you can be protected. If you are seeking for protection, just be a prayerful man, a prayerful man. If you are looking for protection, be somebody that can pray. Don't be somebody that speak too much about other people. Don't be somebody that mama a lot. Una complain tu sana. But kuwa ule mtu ambaye you spend a lot of your time in prayers. You spend a lot of your time in prayers. Because the more you spend your time in prayers, there are things God himself will reveal unto you. There are things the Spirit of God will show you that you don't know. Am I communicating to somebody? But if you don't pray, no one will show you anything. The only person will come in your life to show you things, it is somebody that you know, a human being like you. And every day, we are always limited. But when we engage into the things of spirit, we are not limited. We are beyond everything. Bwana Yesu asifiwe. We are not a normal man, but we are spiritual beings. But for us to enter there, there must be somebody that prays. There must be somebody that enters in the spiritual realms and pray. Bwana Yesu asifiwe. Do you know what God did? God always waiting you to move. God always work with a man. Ako tu hapa na kuongojea you move so that he can do what? So that he can move. So you without moving, God will not move. But the only way you can move as a believer, it is by prayer. Am I communicating to somebody? You move by prayer. The things that you need him to do for you, it is you first you make a movement. And then God will make a movement. You move, God moves. The more you move, God moves. The more you move, God moves. The more you move, God moves. Hata wale wameoleka, Jose, even in your house, if you cannot move in your wife, your wife will not be pregnant. Is a lie or is true? Bwana asifiwe. If you cannot do what? You cannot do something to your wife, your wife will not be pregnant. Oh. You will be praying. Ka, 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 ta, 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 ta. Your wife is not married. Bwana Yesu asifiwe. So there must be a movement, and then God will work it out. Am I communicating to somebody? But the only thing that will help you to move, it is prayer. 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 So what I will desire to be, be a woman that can pray. Be a man that can pray. Wale wenye wanaenda kuoa Manu, ile miaka ikifika miaka yako ya kuoa, eh? Usioe msichana mwenye hawezi omba 1 hour. Sawa? Interview number 1. Do you love me? Yes. Twende interview. Twende. Omba na yeye. Akiomba 1 hour, Is a right girl to marry. Unasikia? Mimi niliambia Angel, ule mwana atakuoa ni mtu mwenye ata pray in tongues for 24 hours. Kama ataomba kwa ndimi 24 hours, atakuoa. Na kama ataomba kwa tongues for 24 hours, hata ujaribu namna gani nitafunga, hata kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So make sure you be a man or a woman of prayer, because prayers energize ourselves. Inafanya tunakuwa strong in the things of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. It is through prayer you receive a key. Unapokeanga kifunguu ya kufungua na kufunga. Kile ambacho imefunguliwa mabaya, you can be able to have the ability and the strength to close it. Wakati mtu ataachilia mteremko wa mashida kwa maisha yako, when you be a man of prayer, you can be able to have the power and the ability to close that door of suffering. You can be able to have the power and the ability to close that door of sickness. You can be able to have the power and the ability to close that door of shame, because you are a prayerful man. You are a prayerful woman. Because it is only in prayer God will come in our life. Because you are given angels that are there, they are helping you. So if you don't pray, hakuna malaika atakuja hapo akusaidie chochote. Hakuna malaika atakuja hapo akusaidie chochote. Hakuna. Because you don't pray. You don't pray. You don't pray. You don't pray. Na ndio maana unaonanga mtu wakati kuna season fulani ulikuwa unaomba sana. Ulikuwa unaomba na things used to work well. But ile siku ulididimia kwa maombi, vikwazo zimeanza. Mambo haiendi vile inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaonanga tu vitu sasa, ukienda hapa kisirani, ukienda hapa kisirani, ukienda hapa kisirani, because of what? Umeshapungua, moto wako umepoa. Unafaa uongeze makaa, moto ianze kukua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na the only way you can do that, it is through prayer. The only way you can do that, it is through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is a shield. Ni ngao unajikinga nayo. Unajikinga nayo. Unajizuilia kwa mambo mabaya, kwa uchawi, kwa uganga, kwa usherati. You shield yourself. You protect yourself through prayer. You protect yourself through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mwanajeshi mwenye utajilinda na bunduki. Wewe sio mwanajeshi yenye utasijui utachukua ma security sijui bla bla bla. Wewe si mwanasiasa. But the only person that can protect you, it is those angels that God ameweka wakulinde. Na hao angels ili wakuwe kwa kazi ni wakati wewe unaomba. Ni wakati wewe unaomba. Ni wakati wewe unaomba. Ndio hao malaika wako watakuwa kwa kazi. Watakuwa on duty. They will be helping you. They will be there for you by prayer. Sema, from today, I'll be a man of prayer. I'll be a woman of prayer. Sema, from today, I'll be a man of prayer. I'll be a woman of prayer. So the benefit of prayer, number one, prayer helps you to develop a relationship with God. Prayer will always help you to develop, kufanya uhusiano wako na Mungu iwe strong. Iwe strong kushinda kitu kingine. You develop your relationship with God through prayer. Sasa kuanzia leo, because we have prayed for 21 days, I want to see you, nataka nikuone ukiwa serious kushinda vile umewahi kuanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka uanze kukua serious. Hii mambo ya kuchelewa chelewa kukuja hapa ibada, kukuja hapa ibada late, achana nayo. Achana nayo.
Because umeomba. So maana umeomba, and the one benefit of prayer, it is when you pray, you develop a strong relationship with God. So I believe in these 21 days, your relationship with God is strong. So if your relationship with somebody is stronger, you will find yourself there every day. You will find yourself there every day because your relationship is strong. And I want to decree and to declare, as your relationship is strong with God, may your life never be the same again. May your life never be the same again. May your life never be the same again. May you never be removed. May you never be ashamed. May you never be destroyed, because your relationship with God is very strong. Sasa shida ni you prayed for 21 days, but still your relationship is not strong with God. So it means you ulikuwa unaomba, but you prayed amiss. You prayed, but you prayed amiss. Uliomba na mawazo tofauti. Ulioza na agenda tofauti yenye hata sio will ya Mungu. You prayed with a bad agenda. And that is why when people they are strong in the Lord, na wewe ndio unakuwa weak kwa Mungu. Wewe ndio sasa unakuwa weak kwa Mungu. Wakati watu ni ma strong sahi, watu wanaomba 2 hours, wewe sasa hata 10 minutes ndio sasa umeshindwa, umelemewa. Because you prayed amiss. Bwana Yesu asifiwe. It helps you to develop a strong relationship. Not with men, but with God. Not with men, but with God. For you to build a relationship with your children, lazima unawapeleka out, unawapeleka merry-go-round, unawaongelesha, you buy for them a chip, sijui nini nini. Watoto wanakupenda, wanajua daddy atafanya, mami atafanya. You are building your relationship with them. But with God, you build your relationship when you pray. Am I communicating to somebody? Because there are places men cannot take you. But there are many places God will take you. And for God to take you in those many places, it is when you pray. It is when you pray. There is no shortcut. There is no shortcut. If you think there is shortcut, just show us the way. Na tutakuacha tu uendelee na hiyo shortcut yako. But you will find us moving slowly but sure. Moving slowly but sure. Moving slowly but sure. Moving slowly but sure. Because we know for us to be there, it is God. For us to do the things that we are doing, it is God. We cannot do them by our strength. We cannot do them by our understanding. But we do them because God is helping us. God is strengthening us. And for God to do that for us, we have built our relationship with Him. Bwana asifiwe. Tumejenga uhusiano. Saa hii tu ili hata your wife akuje tu aseme, "My husband, surprise. Nimekubuyia vest." Oh, ni wewe umebehave. Bwana asifiwe. Ukiwa umebehave vizuri vizuri. Sara uamke tu hivi. Usikie bwanako saa zile bado uko kwa usingizi asubuhi. Unasikia mtu anakupuliza puliza hivi mapua. Kiamka, ni nini unadhani ni umbu hivi? Kuamka hivi unasikia surprise, umebaiwa ka wig, eh? Ama umebaiwa kastadi ndio ulikuwa unaguzwa nayo hivi. Surprise. Ina lazima kuwa umebehave vizuri. But bila kubehave hiyo huwezi ona. Am I communicating to somebody? Hata kama alikuwa anakuachia thao per day, wakati au behave anashinda shinda akikwambia sina pesa na kuachia 500 na alikuwa anakuachia thao. But the season, ile season una behave vizuri, utapata hata nakupatia extra 1500, 1500, 1500, 2000, 3000 because of what? Your relationship with him is very strong. And when you do that for God, your life will never be the same again. Ile safari ungeenda miaka 2, unaweza ukaenda kwa only one year. Ile safari ungeenda one year, unaweza ukaenda kwa miezi 5. Ile safari ungeenda miezi 5, unaweza ukaenda kwa miezi 2, because you are strong in the Lord.
Strong in the Lord. How will you be strong in the Lord? God is not your brother. Bwana asifiwe. God is not your brother. God is not Kamau, Onyango, Kabraswata, yote. God is not that person. You be strong in him through prayer. Through prayer. Through prayer. It is prayer that will keep you moving. Prayer, as a believer, prayer will keep you moving. Prayer will help you to maintain your salvation. Prayer will help you to maintain your salvation with God. Wokovu wako inamaintainiwa na maombi. Wokovu wako inamaintainiwa na maombi. Inamaintainiwa na maombi. Wale wenye hawaombangi hawajuangi chochote. Hawajui kila kitu. And don't be around pastor that haombangi. Ukiona pastor haombi, usikuwe around ya huyo mtu. Bwana asifiwe. Ukienda mahali usikie pastor si pastor wa kuomba, usikuwe around ya huyo. Because hakutakuanga na mabadiliko. Hakutakuanga na new things kwa life ya watu. Bwana asifiwe. Hakutakuanga na mambo. Unajua, when we talk about new things, progress, ni wewe mwenyewe unaona mabadiliko kwako, wewe mwenyewe unaona mabadiliko kwa pastor mwenyewe, unaona mabadiliko kwa mtu mwingine. Hata kama utaiona kwako, utaona kwa mtu mwingine. Utaona vitu zinafanyika tofauti tofauti tofauti. Hiyo yote ni maombi inafanya ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. But ukiwa kwa mtu mwenye haombangi, mtakujanga tu hapo mpaka hapo unapata hii carpet imeraruka kutoka hapa mpaka hapa, na hakuna wa kubadilisha, maana hakuna roho ambaye itasukuma mtu do it, do it. Hiyo roho haku. Lakini if you can pray, kuna mtu ndani yako atakuwa anakusukuma. No, no, you can do it. You can just believe and trust and do it. You can do it. Utakuwa unasikia msukumo kwa moyo wako. So utaona mambo inabadilika. You will not settle in one place. Am I communicating? Because you are a prayerful man. You are a prayerful man. You will not settle in one place. Wewe unaenda mahali pastor haombi. Ikifika wakati wa kuomba, yeye ndiye analala kushinda kila mtu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye amelala mpaka anang'orota anafanya oh, oh. Pastor ako na briefcase saa 5 ndiye anaingia kwa kanisa saa 5 pastor. Ati ametoka kazi Sunday asubuhi ndiye anatoka kazi. Bwana asifiwe. Ati pia wewe uko na audacity, confidence. Pastor wangu, Bwana asifiwe. Na hadi unamtangulia kwa kanisa. My friend, umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini? Umepotea. Because inamaanisha kwamba there is no altar of prayer in that person. Huyu anafanya tu ni kwa sababu sasa alishajiita pastor akajikuta huko. Sasa wacha tuendeleze, tusiwache hii mambo. Wacha sasa tuendange tu na upasta. Wacha tu tuendelee na upasta. Wacha tu tuendelee na upasta. Anafanya vitu kikawaida, anafanya vitu kimwanadamu, maana hakuna madhabahu ya maombi ndani yake. Am I communicating to somebody? It is when you pray, your fire will keep on burning in the altar. Moto yako itaendeleanga na kuwaka kila wakati. And I decree and I declare, may your fire continue burning. May your fire continue burning. May your fire continue burning. In the name of Jesus Christ. Do you know how will you believe? And the Bible says that them that believe, these signs and wonders shall follow them. For you to believe, it is when you pray that you can believe, oh, okay, kumbe kuna Mungu mbinguni. Because you have asked. Umeuli na ukapewa na ukaona. So you can believe. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini ya kwamba there is power. There is what? There is power.
So wakati utaamini ya kwamba kuna nguvu za Mungu zenye zinaweza zikafanya kazi kwa mwanadamu, sasa ukishaamini, sasa hiyo nguvu inaingia ndani yako. Sasa wewe haujaamini ya kwamba Mungu anaweza akaponya ukimwi, Mungu anaweza akafanya mtu mama tasa akapata mtoto, Mungu anajua anaweza akaregesha kile kiliondolewa. Haujaamini ni kwa sababu wewe haujafanyiwa. Ndio maana haujafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. But if you can believe, God can do it for you. If you can believe, Jehovah can do it for you. And we believe only when we pray. Because when we pray, we feel God in our life. When we pray, we see God in our life. When we pray, we can touch God in our life. And I want to tell you, child of God, be a prayerful machine. Be a prayerful. Instead of murmuring, find time and pray. Instead of speaking about things, find time and pray. And you will see God moving in your life. The only way to hear God, it is through prayer. How many of you desire to hear God? How many hours do you pray? Eh? You desire to hear? How many hours do you pray when you are alone? Wewe uko peke yako, not when you are in church. Pastor helping you to enter in the spiritual realm. Wewe wakati tu uko peke yako. Wakati unaona sasa hata hauna pesa ya kukula, hata saa zingine uko na you have them. Ziko tu kwa wallet zimejaa. But how many hours can you pray when you are alone? Eh? How many hours? We are not talking about minutes. Bwana asifiwe. We are talking about hours. Jesus told them, at least mungeomba lisaa limoja. So don't speak about 20 minutes, 30 minutes or 40 minutes somewhere. We are talking about 1 hour kuenda mbele. How many hours can you pray? Because you desire so much to hear God speaking to you, showing you things, telling you 1, 2, 3, 4, 5 things. Bwana Yesu asifiwe. How many hours can you pray? Yesterday, it is yesterday. Yesterday ilikuwa Friday. Nilikuwa online. Mimi niko tu hapo online. Shaba baba baba, nimeweka tu background music tu hapo, niko tu hapo. All of a sudden nikaanza kuongelesha tu mtu. Namwambia mambo. Mimi najua naongelesha mtu wa South Africa. Kumbe naongelesha mtu ananijua vizuri, mwenye ananijua mpaka mwenye na mali niko everywhere, everything all about me. Mimi namwambia, maana hapo ameweka profile picture. Mimi namwambia tu mambo. This and this is happening. This and this is happening. I see this and this. I see this and this. God is telling me this and this. Do this and this. Do and this and this. All of a sudden, nikasikia anambia, hey, Pastor, ni Mungu ananiambia hizo vitu zote na zote ni ukweli. For you to get there, how many hours do you pray? How many hours? It is not how many hours you read the word. No. You can read the Bible from Genesis to Revelation, but it will not help you. But when you read the Bible and you pray, the Bible will help you. Because there is something imefichwa kwa hilo neno limeandikwa. And God said, there is something behind that word. So when you pray, the Bible says that the Spirit of God will reveal unto us the secret things that belong to him. Vitu za mwanadamu hazijafichwanga. Wewe hata ukuwe na kitu kwa moyo wako Frida, eh? Tutajua tu. Maana wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Lakini ya Mungu hauwezi ukajua mpaka ile siku utakuwa na uhusiano na yeye. Zimefichwa na zinafichuliwa tu kwa wale wenye wameamini na wenye wamebatizwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Inafichuliwa tu. So how many hours do you pray? So that Holy Spirit will reveal to you the secret things that belongs to God. How many hours? What do you do when you are alone? What do you do? Bwana asifiwe. What do you do wakati uko peke yako? Ni nini hii unafanya? Ni nini hiyo unafanya? Ni nini hiyo unafanya? Mimi hata nikiwa kwa ofisi.
Imefika mahali nasikia nigonge ukuta ngumi, lakini naona nikigonga ukuta ngumi nitavunjika mikono. So the only thing I can do, it is to shout. Bwana asifiwe. Because nasikia I'm burning in my. Kama leo nilikuwa nataka kusikia kuanza ibada saa 11:30. Nilikuwa nasikia kukuja tu kuanza saa 11:30, nasikia tu niamke, nasikia tu niamke. Nasikia tu niamke. Nikuje saa 11 tu nikuje tu niamke tu kwa hiyo kitu nikuje hapa nianze ibada. Bwana asifiwe. Sasa zile tu nimeshaweka mic hapo nataka kuamka, Frida akaanza ibada. Sema wacha juu ashaanza, wacha nipatie kama 20 minutes pia ya ombe. By the today nilikuwa nataka kuja mapema sana because in my spirit I was burning on. Na ili mahali tu ningepoa ni hapa. Nikishaachilia kile kinanichoma. Bwana Yesu asifiwe. Today nilikuwa nachomeka. Huyu anashika samaki. Achana na yeye ashike samaki, ni kijana kadogo, achana na yeye. Yeye hata akilala hana shida, nyinyi ndio mkilala mko na shida. Yeye achana yeye alale. Bwana Yesu asifiwe. So prayer helps you to develop a relationship with God. Number 2, prayer helps you to gain an understanding of God's loving nature. Give me 1 John chapter 4 verse 8. Prayer will help you to gain understanding of God's love. God's loving nature. The Bible says, 1 John chapter 4 verse 8. 1 John chapter 4 and verse number 8. The Bible says what? He who does not love does not know God. If you don't love, you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. If you don't do what? You don't love. You don't know God. So God is love, and he commanded us to love. So, ili one first qualification for you, tutajua ya kwamba wewe unajua Mungu ni wewe unapenda wa you love. You have the spirit of love in you. You have the spirit of love. Not fake one. Najua wanadamu mmejawa na fake love. Unajua kama ukuangi, najua hata tunakumisingi, lakini kama hayuko hata simu mpigiangi. Unasema hata kimetuondokea, kibaki na jiringa. Yeye ndiye anajua kurauka kanisa, hata kimetuondokea. Tupumue, pastor asipigiange makelele ati nani anararukanga. Sisi haturarukangi. Kuraruka ama kurauka. Bwana asifiwe. Sisi haturaukangi. Na nini anajua tu kurauka. Hata ametuondokea tunapumua. You don't have love. Bwana asifiwe. Your love is fake. Sasa zile sasa ndio umeona huyo mtu. Mteule unajua sasa unakuanga mzuri. Mteule unakuanga mzuri. Mteule. Unajua wewe ndio unakuanga sawa. Lakini sasa zile mteule hayuko. Kwenda. Bwana asifiwe. Have love. Unajua mimi nakuanga genuine. Mimi nakwambianga wewe hatutaenda mbali wewe. Wewe tafadhali tusisumbua. Life and direct. Mimi si kwangi ati yo bla bla bla, no. Nakwambia hata ikinikuja nikiwa na hii mic nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na after that nitacheka na wewe na tutacheka na tutafanya what we can do. Bwana asifiwe. It means there is a genuine love. So if you don't have love, you don't know God. For God is love. Am I communicating to somebody? So prayer will help you to have the love of God in you. Number 2 benefit. Prayer will help you to gain and to understand God's loving nature. Prayer will help you. Prayer will help you to do that. Utakuwa ukiangalia Manu, uangalie George, uangalie Sarah, uangalie nani, you see them as one. Bwana asifiwe. Hauta utofautisha ya kwamba huyu ako hivi, huyu ako hivi. No, because God anatuonanga sisi wote the same. The same. Hata kuwe kiwete akuja hapa mwenye amepigwa risasi kwa maandamano one leg. Ule mwenye ako one leg akuja ako hivi one leg.
Amepigwa risasi na Ruto kwa maandamano, wanilege. Bwana asifiwe. Akuje hapa, God atatuona tu the same. The same. Hata kukuja mtu mwenye ataanza ki, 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 ki. Mungu atatuona tuko the same. Bwana Yesu asifiwe. Because akiamua huyu ataongea. Am I communicating? Akiamua hiyo mguu ilikatwa because rust ya risasi itamea. Akiamua yeye, maana yeye ni Mungu, anaweza. Kama anaweza akafanya mwanadamu, amemuumba na matope kisha akapumua, maandiko nasema and then he breathed and then mwanadamu akafunction. So what about kumeesha miguu? Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akafanya. Ni wewe tu hujaamini hiyo inawezekana. So it is only prayer that will help you to have love. You speak daily with God through prayer. You speak daily with him through prayer, seeking his guidance. Another thing, prayer provides answers. I'm telling you the benefits of prayer. Prayer will provide answer. If you are looking for an answer, pray. God will answer you. If there is something that is bothering you, kuna kitu kinakusumbua, eh? Pray. Ask God. Sasa ikifika hapa tufanye namna gani? Ikifika hapa tufanye aje? Ikifika hapa tufanye aje? Pray. Because when you pray, he will hear your prayer. After hearing your prayer, God will answer your prayer. But you have not prayed. So unataka asikize nini na hujaomba? Bwana asifiwe. Unataka ajibu nini na hujaomba? The least umeomba ni 10 minutes. So unataka ajibu nini na haijafika? Hiyo 10 minutes yako hata haijachokoza jirani. Hiyo 10 minutes yako hata maroho za kwenyu hata zijatingika. Unafaa uombe mpaka utingize roho za kwenyu ndio at least maombi yako inuke, iendeende. Lakini maombi yako haijatingiza hata roho za kwenyu. Bado unaombanga na wanakaa hivi. Sema, hey, unaomba ufanyiwe nini? Babako kwani alikuwa nayo? Wewe unaomba hapo, unapiga watu ya kelele hapa. Unataka babako ameendesha gari, wewe unataka gari ufanyie nini? Ukufe nayo, tukupatie huyu, tukuue nayo. Wakiona umeinsist sana wanakupatia na wanakuwa nayo. Bwana asifiwe. Wewe unataka kuoa? Nani alioa kwenyu akakaa kwa ndoa? Oh, umeinsist unataka, basi chukua oa huyu. Wanakupatia mwizi, kisirani, gaidi, jangili, kila kitu. Bwana asifiwe. Mwenye ako na karakta zote za dunia wanakupea, maroho za kwenyu wanakupea, ndio tu sasa wakucheke. Unagonga, unasikia mwanaume anagongwa pipi, mwanaume analia. Ni kwa sababu aliinsist, maombi yake haijatisha hata maroho za kwao. Bwana Yesu asifiwe. But if you can pray, you can push in prayer, you can stretch yourself, you pray. Hata wakati nasikia sauti imeenda, but bado if you can tingiza your head, just tingiza it up. Ekakato, ekakato, evakatoskapa, eliga gagodoba. Ukisikia ni kama kichwa inataka kuanguka, lala chini na tumbo, tingika hapo chini. Pray until something happens. Bwana Yesu asifiwe. Pray. Pray. Wacha kuombanga tio. Ni kama ule mtu mwenye amekuja kanisani. Naonanga vile mnaingia kwa kanisani na mshachelewa. Ati unakaa mtu anakaa hivi kwa kiti ati anaomba. Hivyo ndio mnaombanga. Bwana asifiwe. Ati uliomba? Eh, niliomba. Pray until something happens. Pray until something happens. Pray. Prayer, it is to pray. For you to know how to pray, you pray so that prayer will pray with you. Am I communicating? Maombi ombe na wewe. Wewe unasema ati yo nimeomba maneno ikaisha. Hapana, omba maneno ikuje. Pray ndio maneno zikuje. Omba maneno zikuje.
Omba na maneno zikuje. Oh, sauti imeenda mpaka unaongea. Wewe fanya tuna hiyo sauti yenye imeenda. Mungu atasikia. Am I communicating to somebody? Sauti imeenda. Pray, pray. Sauti ifunguke. Do you know why when you pray even 20 minutes sauti yako inaenda? Because you have not prayed. But if you can pray, sauti yako haitakuwa ikienda. Mimi ili usikie sauti yangu imeenda ni kuna kahoma tu kananisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utasikia sauti yangu imeenda. But because I used to pray, sauti haiwezi kaenda. Hata kama nitakaa na hii mic the whole day, sauti haitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haitaenda. Lakini wewe hapa, hebu kuja hapa uombe hapa sasa tuombe. Unajua hii keyboard sasa, mteule sasa tutakuwa tunazimisha keyboard tukiomba. Tusiombange na keyboard. Kama ni time ya maombi, keyboard na nyama, ndio nisikie Manu akiomba, nisikie Sara akiomba, nisikie saa zingine na nyamaza nasikia mkiomba. Unajua hii keyboard nasikianga tu sauti ya keyboard, sisikiangi sauti ya watu. Keyboard tu ndio mimi nasikianga tu ting ting ting, na ninaona mkimove hivi. So sijuangi mnaombanga nini. So from today tutakuwa tunazima alafu watu wanaomba. Hata kama utakuwa tunaweka tu ako ka background hivyo pole pole tu hivyo. Yenye saa zile nikisimama hivi nasikia kitu kinibeba. Ndio nijue vile mnaombanga huku. Maana ni vibaya sana if you can pray the way naonanga ukimove hivi, lakini bado unaniambia pastor, pastor, oh pastor, oh pastor, oh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hiyo moto, hiyo nguvu haijakuwa ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hiyo nguvu haijaonekana ndani yako? Mimi nataka uniambie kama Manu ananiambia aliombea mtu akapo. Hey, kuja na testimonies kama hizo. Kuja hata uniambie Jose ulipiga bibi yako power touch. Akarusha rusha miguu hivi kwa nyumba. Bas, ile siku anointing yako itatambulika kwa familia yako. Wewe ni kwenda umeenda. Bwana asifiwe. Ile siku Cecilia atakaa tu hapa akuangalie hivi na akose kukumaliza. Alafu ukimaliza akwambie, hey my husband, leo ni kama ulikuwa umeenda kwa mbinguni, ulikuwa umeenda mbinguni. Leo hey, you did something. Hiyo siku jue umepe. Lakini ile siku utamaliza na akuangalie hivi akwambia nipatie pesa kama hutaki uache. Hakuna kitu umefanya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu umefanya. So you need to pray. Mpaka wakikuona hivi, wakuoni kama Bwana, they see you as a man of God. As a man of God. Nasikia mteule. Jen akikuona hivi, no. Jen ulipelekanga Jen. Eh? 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 Yeye ni mvua? Ama atakuja Yesu akirudi? Ama ulifanya ile kitu na hatujui, hutaki kutuambia. Ni divorce. Tukuombee msamaha kwa baba, mambo ikuwe sawa. Unajua shida yangu ni kitu kikujanga kwa akili lazima niongee. Sasa imekuja tu ndio maana naongea. Bwana asifiwe. Tukuombee msamaha kwa baba. Am I communicating? So be a prayerful man. Be a prayerful man. For God to give you the things very quickly because of time. Prayer helps you to find direction in your life. Prayer will help you to find direction. Number 5, prayer gives you strength to avoid temptation. Matthew 26 and verse 41. Matthew 26. Matthew 26. Matthew 26 verse 41. Hey, hii dunia sicheze nayo. The Bible says, watch and pray. Bwana Yesu asifiwe. Watch and do what? And pray. Lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak.
Watch and pray so that you overcome that spirit of temptation. Am I communicating with somebody? If you cannot pray, temptation itakusumbua. Itakusumbua. You overcome temptation by prayers. Unazishindanga kwa maombi. When you are in prayer, kateke. When you are in prayers. Bwana asifiwe. Ndio utakuwa na hiyo uwezo. Utashinda hizo roho. I pray for you, may you receive that strength. May you receive that strength. In the name of Jesus. Very quickly, prayer, regular fasting, prayer and regular fasting can help you to accept God's will. Prayer and regular fasting helps you to accept God's will. Prayer and fasting will help you to accept God's will. Another thing, prayer can work miracles. When you are a prayerful man or a prayerful man, you can work miracles. Because even Jesus fasted for 40 days and 40 nights. Akafanya miujiza. Bwana asifiwe. Prayer invites the Holy Spirit into your life. Prayer invites the Holy Spirit in your life. Prayer invites Holy Spirit in your life. The last but not the least, prayer helps you to become more like Jesus. More like Jesus. Maombi itakusaidia ukuwe kama Yesu. You do the things the way Jesus did them. It is only prayer that will help you to do that. Yesu, Jesus cast out demon, hata wewe utaanza kutoa mapepo. Bwana asifiwe. Yesu aliombea watu wakapokea uponyaji, hata wewe utaanza kuombea watu wapokee uponyaji. Yesu alipasua Red Sea, hata wewe utapasua Red Sea. It is only through prayer. But if you don't pray, it will not happen. Utakuwa unaona tu kama video, kama drama. Utakuwa unaona kwa watu. Mimi sitaki ukuwe wale wenye nikikwambia siku moja ati Jose, sasa ng'oa hiyo pepo. Pepo ianze kugeuka na wewe ianze kuambia vitu zenye hazielewe. Jesus we know. Paul we know. Who are you? Bwana asifiwe. Zianze kukuongelesha zikikwambia, una hakuna, sitoki, wewe ni nani? Wewe unisumbui. Na sasa hiyo umeng'ang'ana. Toka! No, relax. Bwana asifiwe. Pray. Build your capacity. Bwana Yesu asifiwe. Build your capacity in prayer so that you cannot be ashamed. Yesu akaambiwa, wakaenda kutoa mapepo. Yesu wakaenda kuambia Yesu, kwa nini tumeomba tu vile ulituambia na pepo imekataa kutoka? Yesu akawaambia kuna pepo zingine lazima ufunge na uombe vizuri, fast and then you pray, ndio utakuwa na uwezo ya kuzitoa. Hao walienda tu because na confidence, na kuwa na confidence ni mzuri saa zingine. That confidence helped them. Wakajua kitawakuwa na juu. Wakajua kumbe kuna vitu zingine tunafaa kutoa kama tumeomba na tumefast. Tumeomba na tumefunga, ndio tutakuwa na uwezo ya kutoa pepo zingine. Lakini kama hawangekuwa na confidence waka approach hizo mapepo, hawangeelewa. Yesu angewaambia hiyo, hii hata ingekuwa kwa maandiko. Bwana asifiwe. But because walikuwa na the confidence, walikuwa naamini si Rabi amekuwa akifanya, hata sisi tutafaa. Lakini hawakujua ile njia nzuri ya kuifanya. So even you do it, hata kama utaenda ufanye vibaya, tomorrow come and do it. Bwana asifiwe. Tomorrow come and do it. There is a season in our place. Mahali tulilelewa, ilikuwa wakati our pastor akitravel, alikuwa anawacha our senior pastor alikuwa anaitwa Reverend huyu ako Mombasa. Hiyo wakati alikuwa anaitwa Pasi, hakuwa Reverend. Alikuwa anawacha alafu anaambiwa ya kwamba usiombe watu. Mimi naenda namdunga shindano. Si uko anointed. Pray, ombea watu, namdunga shindano. Ombea watu. Sasa mimi na make sure saa zile kumewaka nimemcharge.
Naombesha baba baba baba, kuna waka. Alafu naanza, anaingia. Tunafanya deliverance vibaya tena sana. Bwana asifiwe. But that grace ilikuwa ya man of God, haikuwa yetu. We are empty. By that we were very empty. But it is the grace of a man of God ilikuwa ina work ndani yetu. Sasa tulikuwa tunajikuta tunafanya deliverance mpaka hata kanisa inasimama inatuangalia hivi. Sasa tukaitwa kwa ofisi, tukaambia huku msifanye deliverance. Huku msifanye deliverance, huku msifanye deliverance, huku. So just do it. Bwana asifiwe. Fanya. But ili ufike hapo, you allow yourself to pray. You allow yourself the spirit of a man of God to work in you. Bwana asifiwe. Hiyo roho ifanye kazi ndani yako. Lakini sasa wewe unaniangalianga tu hivi kama birigori. Na nikodolea tu macho hivi. Unaniangalia birigori. Unakuja late, eh? Haufanyi kazi yoyote kwa kanisa. My spirit will not work on you. Bwana asifiwe. Wewe tafuta tu roho yako mahali utapata, fanya kile ambacho unaweza fanya. But the only way God to allow my spirit to work in you, it is by submitting. Bwana asifiwe. It is by doing what? What kenye Mungu anafanyanga. God will first, number one level, Mungu anakupatianga anointing ya ule mtu alikulea ili ikusaidie. Utaendaenda na anointing ya huyo mtu, alafu baadaye anaitoa, ndio sasa anakupatia yako. Hawezi akakupatia yako direct, atakupatia ya mtu. And that is why you should always serve. You must serve. Because if you don't serve, you will not be served. Bwana asifiwe. Yes. Ile anointing Elisha alikuwa anatumia, alianza kutumia Elijah. Maana alianza na miujiza ya kufanya mvua inyeshe Israeli. Na Elijah aliamua akasema, akaenda kwa mfalme, akaambia mfalme, akathreaten mfalme, na mkicheza na mimi mvua itanyesha. Mvua hainyeshi hii Israeli mzima. Elijah akaambia mfalme hivyo. Mfalme akaona ni kama huyu anaongea mambo yake. Naye Mungu akamuongelea, akaenda mahali. Kwanza akaenda mahali kuomba, akaambia Mungu, imagine ameambia mfalme mvua isinyeshe. Tafadhali Mungu, mvua isinyeshe. Mungu naye akasikia maombi. Akamwambia sawa, maana kutakuwa na kiangazi. Enda mahali fulani. Mahali fulani kijiji kidogo tu, utakuwa unakula hapo, nitakuwa naamrisha ndege, watakuwa wanakuletea nyama nini, utakuwa unakula hapo tu, ndio kutakuwa green, but the rest kutakuwa kumenyauka. Akaenda hapo mahali aliambiwa. Sasa wakati ako hapo anaomba kukakauka, kukakauka, anaomba, anaomba kukakauka. Hiyo kukauka ikafika mahali yako tena, aka sense danger, akaomba. Mungu akamwambia now just go somewhere, utapatana na a lady, utapatana na msichana fulani hapo, ni mama alifiwa na mume wake, utampata na utakaa hiyo, utakaa naye hapo, atakutafutia chakula, utakula. Bwana asifiwe. Wakati alienda hapo ndiye akapatana huyo mama, alisema kile nimebakisha ni mimi nipike na mtoto wangu tukule, alafu tukufe. Bwana asifiwe. Elijah akamwambia, I was commanded, just cook it and give me. God said, ni wewe tu utanipatia chakula, nipatie, nipikie niku. Lakini wakati alipikia Elijah akakula, mama alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Israeli kakauka. Elisha wakati aliinuka, the same anointing ya baba yake, akasema number one mission ni mvua ifanye nini? Inyeshe. Na ikanyesha ama ikunyesha? Ilinyesha. So number one thing, God will give you the anointing of your father. Uende nayo, alafu baadaye akupatie yako. Sema from today, my life will never be the same again. Sema from today, my life will never be the same again. In the mighty name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Stand on your feet. Inua mikono yako juu. Just begin to pray. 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 Oh yeah. Jala ba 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 ba.
Yale Baba umetenda.
Wastahili